Ni aje? Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Mr. Baro, the Comfort Black Man, underscore the world wide one, that's my name. Lakini pia ukiniita crush wa dadako utakuja kosea na utakuja potea. Lakini pia siku ya leo sipo mwenyewe kama mnavyoona hapa, nipo na washikaji, lakini jambo letu kuu ni kuhusu RR Day. Zingatia RR Day, au sio bana? Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, Mr. Baro, that's my name. O, inakuwaje?
Yeah, kama kawa.
Unyama mwingi jina,
Unyama sana. You can call me Rich Boy, respect the OG.
au sio bana?
Yes, sir.
Bana, tuje kwa guys there. O, inakuwaje?
Shwari kaka.
Zima
Shosho.
shokali, au sio bana?
Ya, ndio.
Jina,
Roy Jaslin.
au sio bana?
Ndio.
Okay, as you listen now, kila mtu hapa na jina ambalo linaanza na R. That's why tukakusanya R tatu ikaja kuwa ni RR Day, tukaongeza na day kule nyuma, lakini pia hatujashindwa kuweka 3 day, hatujashindwa au tungeweka 3R hatungeshindwa, lakini tukaamua tuweke RR Day, au sio bana? Kwa kuwa mimi nipo miongoni mwa watu ambao tunaunganisha RR Day, nikaona sio mbaya tufanye interview kidogo na washikaji hapa tujue nini ni nini na kipi ni kipi kutoka kwao kinachohusu RR Day. Pengine unaweza ukawa unaona watu tunaposti 25 December 2025 ni RR Day, ukajiuliza hii siku inamaanisha nini? Ungana nasi mwanzo mwisho, au sio bana? Kwanza kabisa tungetaka tufahamu RR Day inamaanisha nini kama tulivyotangulia kusema hapo awali.
Yeah, yes sir. So you can call me Rich Boy, the king.
Okay.
Yes, something like that, guys. Kwanza tuongelee kuhusu Wadada Day.
Yeah.
Kama sijakosea sisi ndo tuseme ni waanzilishi wa hiyo kitu, cause nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana ndo tulianzishaga mambo ya RR Day, yes, kama sijakosea.
All right. Okay. Yeah.
Then ndo tukaamua sasa tuilete like iwe like ni kitu kama iko public sana ili kidogo isiwe inapoa, cause unajua kwanza RR Day tuseme labda ni ipo special kwa watu ambao wana jina ambazo zinaanzia na R, herufi ya R. Kwa labda yani popote mtu alipo kule atakapoona labda jina lake linaanzia na herufi R, hiyo pia inamuhusu RR Day. Sio kwamba tu ni yani ni kwa sisi hapa labda ndo tuna jina za R sijui nini.
Yeah.
Ipo yani ipo kwa ajili ya watu wote ambao wana herufi za R kwenye first name zao.
Au sio bana?
Ya kitu kama hiko yani.
Alright. Labda tuje upande wa pili pale, ni siku gani ama ni mwaka gani ama ni mwezi gani ama ni wiki gani ambayo mlikaga chini mkawaza watunde kitu kama hiki ambacho mnakiita RR Day na mimi nikiwemo ndani?
RR Day, ya.
Yeah.
Kama nikikumbuka sasa hivi RR Day tulianza mwaka wa 2023.
Alright.
Ya. Ndo tulianza RR Day.
Yeah. Yeah.
Nahisi watu walipokea vizuri sana mwaka ule.
Yeah.
Ya, nilitembea kweli.
Labda wazo hilo lilikuja kujaje kwanza?
Kama jamaa ashaongea hapa RR Day.
Yeah. Alright.
Ya, cause tulikuwa ni marafiki na kila mtu name yake ilianza na R R.
Alright.
Ya, tukaona iwe RR Day, iwe kama sikukuu ya kuenzi herufi ya R.
Yeah.
Ya, ndo kama hivyo.
Au sio bana? Labda mtu yeyote ambaye anayetaka kujiunga kwenye kundi lenu ama kwenye kundi letu la RR Day azingatie nini hasa?
Kwanza labda cha kuongezea hapo, unajua kwanza kitu yani kipo on, yani kinajitambulisha chenyewe, ni special kwa watu ambao wana jina za kuanzia na herufi R. Kwa hiyo labda mtu yote akiwa labda na jina lake inaanzia na herufi R awe huru kabisa kuwa na sisi, kwa hiyo pia itakuwa inamuhusu na yeye.
Alright. Alright. Au sio?
Yeye kitu kama hicho.
Vipi kwa upande wa wanawake ambao pengine majina yao yanaweza kuwa yanaanza na herufi R, anaruhusiwa kujiunga?
Of course anaruhusiwa.
Yeah.
Ya, cause name yake imeanzia na R.
Yeah.
Ya, yani hapo ajisikie huru.
Yeah. Labda mwanamke azingatie kitu gani tofauti na wanaume?
Na wanaume, yani kitu cha kwanza, yani ningetaka kusema kwamba the first thing ya kuingia kwenye group yetu ya RR Day, yani name yake iwe inaanza na R basi.
Yeah. Yeah. Right. Au sio bana?
Yeah.
Mi nadhani siku ya leo tusimalize uondo wote wa siku ya RR Day, tukiishia hapa inatosha, maana tumeshawapatia mwangaza maana ya RR Day na lini huwa inafanyika na wakati gani ilianza. Kikubwa tu zingatia kuwa mimi naitwa Mr. Baro na kuna mshikaji hapa ambaye ni CEO anaitwa nani?
Yeah, you can call me Rich Boy, respect the OG.
Au sio bana? Tukiwa na katibu wetu ambaye anajulikana kwa jina gani?
Roy Jaslin niggas.
Au sio bana? Ukituita hivyo utakuja.